Andiko linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sema amen. Paulo anatoa ufafanuzi hapa kupitia waraka wa Wakorinto. Anasema hata inakuwa mtu yeyote akiisha zaliwa mara ya pili, mtu huyu anageuzwa kutoka kwenye hali ya uzamani, anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya. Sema, sema, sema amen. Kwa nini kiumbe kipya? Kwa sababu yeye sasa uzaliwa wake hauko kwenye kanuni zile za kawaida. Kwa mfano, wote hapa, wote tulitokea kwa baba na mama zetu. Ni baada ya muunganiko wa kitu kinaitwa X and Y chromosomes. Zilipokutana zikamtengeneza mtu anaitwa Juma, zikamtengeneza mtu anaitwa John, zikamtengeneza mtu anaitwa Isaya. Hasa hiyo ni kwa hali ya kawaida. Lakini Paulo hapa anasema huyu mtu sasa aliyezaliwa kwa mapenzi ya wanadamu anatakiwa aingie kwenye kuzaliwa kwa aina nyingine. Alafu ile zaliwa ya aina nyingine inamgeuza, inamfanya kuwa kiumbe kipya. Watu waseme amen. Kwa nini ni kiumbe kipya? Kwa sababu hajazaliwa kwa mapenzi ya watu, hajazaliwa kwa matakwa ya tamaa za binadamu, bali amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Aha. Kwa nini sio kiumbe wa kawaida? Kwa nini ni mpya? Ni kwa sababu amezaliwa kwa damu ya Yesu, amezaliwa kwa neno la Mungu, alafu akaingia kwenye ubatizo, yani amezaliwa kwa maji. Sasa huyu akiishafika hiyo level, anakuwa sio kiumbe wa kawaida, anageuzwa, anakuwa kiumbe mpya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sasa anawekeza hali isiyo ya kawaida ndani yake. Ataanza kufanya mambo, sijui kwa Kiswahili, lakini extraordinary. Yani anafanya vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawawezi kufanya. Huyu ndiye anaitwa kiumbe kipya. Sema amen.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka.